Squatter imeisha.
Police from Ting'ang'a Police Station have launched investigations following the death of a 53-year-old man whose body was recovered from a dam in Ting'ang'a, Kiambu County. The man is suspected to have died by suicide following reported family disputes, with the incident adding to a growing number of similar cases in the area. Residents say at least 5 people have lost their lives in the dams over the past few years, raising concerns over the safety of the area. They fear the number could continue to rise if urgent measures are not taken.
Naweza omba kwa Wakenya wote pahali wako, hawa vijana sana sana, hawa ndio wanajitoa uhai kwa haraka. Hii mawazo ikiwa imekuzidia, unafaa unatafuta mwenzako ama mtu ule unaona kama amekomaa, unaenda unampatia shida zako, ndio aweze saa ingine kuna jambo anaweza kukusaidia, ndio usijikute kwa mambo kama haya.
Sisi tunaomba ya kwamba serikali ichukue jukumu la kuja kufence hii damu, ndio watoto wasikuje kufikiria kuswim na wadurenue.
Na sio yeye wa kwanza, ni watu kama watano hapo wameshajirusha hapo. Na tuko na huzuni sana juu hata tujui ni aje. Tunataka serikali ikuwe ikisaidia kama kuweka fence ikuwe ikijengwa juu ya watu kuja kujitolea moyo hapa.
Wale wanaweza kutusaidia wafanye hivyo haraka haraka, juu watu wengi watapotezea maisha yao hapo.
Tunaomba kama watu wa Ting'ang'a, tuko hata na damu ingine hapa, ebu hizi damu zijaribu kuangaliwa na pia jaribu kutengenezwa. Juu saa hizi unapata viongozi wetu hata hawaangalii mambo kama haya, wanaangalia tu mambo ya siasa na kutusiana. Kwa hivyo naomba viongozi wetu, acha tujaribu kuangalia mambo ambayo yatanufaisha yule mwananchi anaishi pale.
Mental health challenges continue to pose a growing concern in Kenya's public service.